Nimerudi tena na namba 6. Mwanamke sauti. Sio kila mwanamke ana sauti nzuri ya kuzaliwa, lakini sauti yako mwenyewe binafsi unaweza kuituni ikawa laini. Mwanamke unatakiwa unakuwa na sauti tatu: sauti ya kuongea na mumeo, sauti ya kuongea na watoto kama kawaida, mazingira kawaida, na sauti ya kazini. Lakini mwanamke sauti bezi, unaongea na mumeo, huongei katika sauti laini. Mimi nawasifu sana wadada wa siku hizi jamani, anaongea kama hana ulimi. Yeah, baby, unajua baby, yeah. Wanaume nao wanapenda, lakini sio mumeo yuko pale, oya we baba nani, hebu kwenda zako bwana. Ah, bwana nini? Yani unaongea vipi tena mwanamke eh? Hata mgeni akiwa nje akisikia sauti ndani anajua wote mliokuwa humo ndani wanaume. Hapana, mwanamke lazima uongee sauti ya chini. Hata ukiwa na watoto wako hutakiwi pumbavu sijui nini, mpaka nje unasikia huyu bibi leo anafoka, wanaweza hata wakakupa jina. Ongea sauti laini taratibu, yaani kama huwezi fanya mazoezi kabisa, sauti ya kuongea na mumeo. Baba, habari ya kazi? Haya, mume wangu karibu. Baba, utakula nini? Lazima udeke kidogo. Mwanaume naye hapo ndo anajiona kidume, sio vipi za kazi? Ushakula huko ulikotoka au unataka nipike mimi? Hayo sio maneno ya kuongea na mumeo. Eh? Vipi? Nikuletee chumvi au pilipili? Ah. Baba, nikuongeze chumvi au pilipili? Ndio baba wanapenda. Baba wanapenda kubembelezwa. Yaani kina mama tunakosea wenyewe vitu vidogo tu. Ndio maana wanaume wanachepuka. Kitu kidogo tu. Sauti tu peke yake inaweza ikamfanya bwana huyo anaenda kubembelezwa kule. Akifika kule anabembelezwa, anaimbiwa, anafutafutwa. Yaani anasikia amani. Kwa sababu anaamka asubuhi anaenda kazini, anafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni, hajapumzika, amechoka, kichwa kinamuuma, kupokea masimu, sijui kupokea mafaksi, sijui kufanya nini. Kwa hiyo akitoka kazini anataka apumzike, lugha laini. Karibu baba. Baba. Eh? Unamchekesha kidogo. Mimi mwenzenu napenda kweli kuchekesha mume wangu. Sasa nikiona kanuna basi mimi mkubwa na shepu yangu hii navua nguo zote. Naweka sebene langu pale naanza kumtolea show bila nguo, atacheka acheki. Mwanaume lazima umchekeshe. Kuna wamama wengine wanawaogopa waume zao. Anacheka na vizuri na watoto wake. Lakini akisikia gari pipi, baba huyo, baba huyo, baba, baba, utafikiri simba kaingia. Stori ndo zimekata hapo, haongei na mume wake, hacheki na mume wake, hamuulizi mume habari za kazi, yani kama jini limeingia ndani, kimya kimya. Yeye anajua kazi yake kutoa mchakabwengo tu pale baadaye na kumpikia basi. Mwanaume anatakiwa maongezi, kubadilishana mawazo, kuongea biashara, kuongea maendeleo. Eh? Lakini utakuta nyumbani hivyo vitu mwanaume hapati. Akitoka nje, mme wangu, kwani mke wako anafanya biashara gani? Mfungulie mkeo biashara. Akishasimama vizuri unijali na mimi. Mme wangu, wanaita waume kabisa, mme wangu, bebi wangu. Anaongea naye maneno mazuri, anamshauri vizuri. Unajua wanaume wanakaa wanaangalia. Tena hapo utakuta kabla mwanaume hajaoa, ujue wanaume wanakuaga na mitihani sana. Anaweza akawa na girlfriend watano wote bomba, lakini akaja kuoa nyani. Lile baya ndo linaolewa. Yule mwanaume mpaka anaamua kuoa nyani, sio kama hana akili sawa sawa. Ameshakaa akachuja, akapembua pumba zipi, mchele upi. Huyu wa kula naye bata tu. Huyu wa kuniombaomba hela kila kukicha. Wanaume hapendi kuombwa hela bwana. Baby naomba hela. Baby sina hela. Kitu kile baby hela sina. Baby naomba hela nikanunue. Hawapendi kuombwa hela. Utakuta huyu mwingine yeye anapenda mahaba tu, ajifungie ndani masaa 24. Utakuta lile baya ndio ushauri na saa. Bwana, punguza matumizi, fanya hiki kwa ajili ya maisha yako na mke wako na familia yako baadaye. Si hujaoa wewe eh? Anza kununua kiwanja. Utakuta lile nyani ndo lina ushauri hatari. Nunua kiwanja, we bachela bwana. Vijana wenzio wote wana nyumba.
Baby, nimeona kuna sehemu wanauza vitu fulani, twende, vifaa vya ujenzi bei rahisi mahali fulani. Anakushauri, ukiliangalia sura nyani, lakini linakupa mwongozo, unastukia nyani kaolewa. Wale wazuri wa bata, wa kuombaomba hela, wa kwenda kujirusha, wa nini, wote wanapigwa chini. Utasikia yule mwanamke mchawi, mchawi kakulia babako. Hakuna uchawi duniani. Wanaume wanakaa wanaangalia. Sawa, ongea naye sauti nzuri, lakini sio unaitumia hiyo sauti kwa kuongea mambo mabaya. Sauti yako nzuri, ongea naye mambo mazuri. Sio sauti nzuri, baby, nikwambie kitu, naomba milioni 4. Hapo hiyo sauti hata haioni nzuri. Tena hasa ukimpigia simu. Hey, wanaume siku hizi ukimpigia simu mtandao, halo, sikusikii. Yaani ukishafikia ile wakati wa kuomba hela ndo hakusikii. Mengine yote mnaongea vizuri. Ikifika kwenye halo, unasema ngwangwana kakata na umpati tena. Kisa umemuomba. Lakini mwanaume akimpata mwanamke ambaye kwanza sio ombaomba hela, pili na yeye ni mtafutaji. Halo dia, naomba leo nikutoe kwa dina. Mwanaume anafurahi, anatoka, ananyweshwa, analishwa, anapewa zawadi, leo kapewa t-shirt, kesho kapewa hiki, anafurahi. Akienda kwa mwanamke mwingine anachunwa yeye saa 1 usiku mpaka saa 9 usiku, na hela ya mafuta umpe, na hela ya kula umpe, mtoto wake sijui anaumwa, sijui mama yake kalazwa ulipo hospitali, anakaa anaangalia, da, hapa nachunika. Huyu mwanamke ananipenda kutoka moyoni, acha nimuoe huyu. Kwa hiyo wasichana wengi wazuri, oh, mimi sina bahati. Kumbe sauti yako unaitumia vibaya. Jamaa, nginja nginja mitini. Lakini hiyo sauti ukiitumia vizuri kwa mume wako, naye atakupa mambo mazuri. Ongea vizuri jamaa afunge ndoa na wewe. Wengine wanakuwa na sauti nzuri mwanzo, wanaongea mambo mazuri na ume zao. Wakishaingia ndani tu, ile sauti nzuri inakuwa kama ya radi. Kila kukicha ba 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 ba. Vikesi visivyo na msingi, mara kukamata simu ya mume. Wewe mume wako akienda kuoga, unajua kabisa mwanaume anaoga dakika 5. Unachukua simu ya mumeo, unaanza pa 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 pa, mara umesikia mlango huko. Simu inakumbua kwa sababu kitaa kile sikimewaka ndani. Unaanza kuipuliza. Wewe simu inapulizwa toka lini? Anakubamba mwezo, simu iko oni. Unani? Kuna simu yangu imeingia. Ah, mbona imewaka? Ulikuwa unaangalia nini? Ulikuwa unaangalia nini kwa simu yangu? Baya kibao, ngumi, teki. Hujasababisha vagi. Na kwanza ukianza kuangalia simu mumeo ndo unajitafutia matatizo, unajitafutia ugonjwa wa moyo, unajitafutia pressure, maansazi, manini. Kwa nini ukachunguzi? Ndio Waswahili wanasema ukimchunguza bata humli. Sasa ukichunguza simu ya mumeo, majanga utakayoyakuta huko, uchungu utakaoupata, ndio matatizo yanapoanzia. Utakuta siku hizi kasichana kadogo kazuri kembamba eti kana BP. Mbona si vibonge hatuna? Kwa hiyo naomba muwe makini, chunga sana sauti unayoongea na mumeo. Iwe sauti nzuri ya kuongea na mumeo maneno mazuri. Sio sauti nzuri ya kuongea na mumeo maneno mabaya, kumwombaomba hela, kunini, Na wasichana sasa hivi jamani wamezidi wizi. Kidogo ushamsachi. Usifikiri wanaume hawana akili. Analewa na akili yake. Tena kuna mwanamke mmoja kaumbuka kwa ajili ya wizi. Kachukua bwana, bwana kanunua sana pombe, kajua huyu anazo. Kenda naye kwa room. Mwanamke alipoenda kuoga tu, yule bwana akatoa mkwanja wake wote, akaweka kwenye mto atakaolalia yule mwanamke pap. Halafu katundika nguo zake, yeye kajilaza. Mwanamke amerudi, yeye akaenda kuoga. Kitendo cha yule bwana kujifungia kule bafuni, kafungulia maji tu afu anapiga chabu kwenye kitobo cha mlango. Anamuona yule mwanamke anavyohaha. Mara kafunua mto anaolalia bwana, ule kwake hajaugusa. Mto wa bwana kwenye suruali, kwenye soksi, kwenye nini, kwenye nini, hajaona hata mia. Bwana anatoka bafuni, mwanamke kanuna. Nini? Naondoka. Unaondoka unaenda wapi? Naondoka. Kuna kitu kibaya nini? Ah, naondoka tu. Nimekukosea nini? Naondoka. Kumbe kaona yule bwana hana hela, atanikopa. Yule bwana akamwambia basi kama umeamua kuondoka, ngoja nikupe nauli uondoke.
Yule bwana anafunua mto aliolalia, atakaolalia mto mtarajiwa ule, atakaolalia ule mwanamke, kaufunua pap, akatoa burungutu, kachukua 10 kampa. Yule mwanamke, siendi. Kwa vile kaona zile hela, siendi, uendi wapi? Toka toka toka, ondoka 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 ondoka. Kaumbuka. Yote inaonekana kwamba alikuwa anaenda kujiuza, alikuwa anafuata pale hela. Lakini mwanaume sio kama mpumbavu. Mwanaume ana akili zake timamu. Na anaangalia type ya mwanamke, huyu mwanamke wa kumpa shilingi ngapi? Huyu mwanamke wa kumpa 20, huyu wa kumpa 10, huyu wa kumkopa, huyu wa nini, wanaangalia kutokana na jinsi wewe mwenyewe unavyojiweka. Naomba tuwe makini kwa hilo. Mungu awabariki sana. Naingia na namba 7.
Wife material,